Yes, of course, mimi naitwa Ali, siku hizi naitwa Bin Laden. Karibu kwenye exclusive interview na KAY Mziwanda, shabiki wa klabu ya Simba. K, nimekukosha eh?
Wewe una Bin Laden gani ndugu yangu?
Si unyama mwingi.
Wewe mzuri, yani wewe ali mzuri, sisi ndio tunakujua. Niambie ndugu yangu.
Wema.
Shwari, God ana bless, maisha naenda. Mikataba inaendelea kwa wasanii wa free.
Bwana K, mpo Misri kule, kuna watu wanasema kama mnazurula vile, mmecheza mechi ya kwanza, mmeenda sare, mmecheza na Ismaili under 20, mechi ya pili mmecheza, mmeshinda 6, mechi ya tatu mmefungwa 2-0. Kuna watu wanasema si bora mngerudi tu nyumbani kuliko kuzunguka.
Tulifungwa mechi tano, tulifungwa goli 5 na ile timu. Idadi ya magoli imepungua.
Mlifungwa kumbe 5.
Kuna kipindi tulicheza nao wale, tukafungwa goli 5.
Kimataifa nafikiri ni muda watu wengi hawajafahamu Simba na Ismaili.
Ya, tulicheza tukafungwa goli 5 ile mechi na Ismailia. Lakini leo tumecheza nao, juzi tumecheza nao wametufunga goli 2. Kwa hiyo idadi ya magoli inaendelea kupungua. So binafsi yangu tunacheza mechi sio kwa nia ya kutaka ushindi. Ni mwalimu anaangalia ni sehemu gani pamepungua, aparekebishe, ni sehemu gani panataka kitu fulani, nani acheze wapi, nani ampange wapi. Kwa hiyo sio mechi za kutaka ushindi, kwa sababu hata tukishinda hatugombei chochote. Wenzetu wanacheza na Kambiaso, wanacheza na nanio Transcamp, wetu wameshinda goli 5 wanatangaza.
Transcamp.
Bro, sisi tunacheza na timu za kimataifa ambao ndio target yetu kubwa, ambao tunataka twende tukashiriki huko, kwa maana ya kwamba tunataka tunajipima na wakubwa wenzetu. Sasa wao unacheza na Kambiaso, unacheza na Vingunguti FC, kweli huko serious, alafu unataka kujifananisha na sisi. Msiforce vitu ambavyo haviwezekani. Yani pilau litakuwa pilau afu makande atakuwa makande. Kwa hiyo msifananishe hivyo vitu. Raha ya pilau kila mtu anaijua, makande kila mtu anajua. Kwa hiyo usitaki kufananisha pilau na kande. Na tukosea na hatupendi pia.
Mwaka jana waliwaleta Zanaco, mwaka huu analeta Red Arrows, yani mabingwa kutoka Zambia. Mwaka jana Kapumbu aliwalaza saa 2, mwaka huu anakuja tena na Red Arrows. Unaamini kilichotokea kwa yule mchezaji ndio kitakuja kutokea tena msimu huu?
Mimi unajua dua yako muombe njaa. Mimi naombea mabaya kila siku. Siwezi kuwa mnafiki wa roho mimi. Mimi naombea mabaya, naombea hata siku yao pia hiyo iharibike, ya wafungwe kama walivyofungwa. Labda waambie waongee na wanacheza timu gani?
Red Arrows.
Wawaambie hao Red Arrows kwamba bwana hii mechi bwana mwaka jana tulidhalilika, mwaka huu kidogo hii mechi ya kirafiki. Kama vipi achieni sisi tumifunge tu ili tuonekane tumemifunga. Lakini kama watakuwa kazi kazi, watalala saa 12 tuna viatu mapema sana.
Hapo kina Aziz Ki huyo.
Aziz Ki kitu gani bwana? Yeye Aziz Ki nani bwana? Wewe umemuona wapi Aziz Ki? Kacheza mechi gani ukitoa ya Simba? Niambie wewe umemuona mechi gani nyingine?
Tena RS Berkane.
Kacheza mechi gani na kafanya maajabu gani?
Kafunga Simba.
Sasa kumbe ili uwe mchezaji mkubwa lazima wafunge Simba. Simba kubwa ndio maana ukiwafunga unaonekana mkubwa. Umeelewa? Sisi hatuwezi siwezi kunicompare ati Aziz Ki, na kwa sababu ukileta rekodi za Aziz Ki, Aziz Ki amemaliza msimu wa ligi ya kwao na magoli mangapi? Alafu chukua rekodi ya Okra. Okra amemaliza msimu wa magoli 14. Umeelewa? Rekodi zinajionyesha, mbona mnataka kucompare vitu ambavyo haviwezekani? Muda unakuja, saa inakuja. Sisi mimi ninachomwombea Aziz Ki afanye kile ambacho watu wamekitarajia. Kama atayumba kidogo, atajua kwamba kachumbari sio mboga, lakini kuna wakati Waswahili tunaitumia kama mboga.
Lakini kumbe una maneno yako umehifadhi kwa Aziz Ki.
Nakwambiaje? Aziz Ki akafanye kile ambacho au mashabiki wa Yanga wamekitarajia. Kama hata sio mimi, wao wenyewe mimi nawajua Yanga wananongwa. Yaani mafriji yao hayagandishi dakika 2 mbele. Yaani kama mbwai mbwai mimi nawaelewa wale. Yaani mafriji yao hayagandishi. Umeelewa? Kwa hiyo wale dakika yoyote wanaliamsha. Wewe zingua uone. Yaani wale walienda kumpokea Sapong na wakampokea kama rais. Kilichokuja kutokea walikuwa wanamshangilia Meta Chamnato akampa na hela. Kilichokuja kutokea so walimpiga na chupa taifa pale uwanjani. Mimi nawajua watu wa Yanga hawana vifua. Umeelewa? Sio vifua kwamba kifua kifua hawezi kustahimili vitu. Kwa hiyo mimi nawaelewa mafriji yao wagandishi dakika 2 mbele. Kwa hiyo mimi namuombea tu Aziz Ki, Mungu amjalie afanye vizuri. Kama atafanya vibaya atajuta. Yaani atajuta.
Hivi ke ungetamani je yule fullback namba 3 wa Yanga, jezi yake andikwe jina gani? Lomalisa au andikwe Joyce?
Joyce, Lomalisa no Joyce. Joyce Mona Lisa. Muandikeni Joyce ndio jina lake bwana. Mbona mnataka kupitisha maneno? Anaitwa Joyce, wengine wanamuita eti Jose. Jose?
Iko ni Kifaransa.
Hakuna, ni Joyce.
Sasa tuambie ni Joyce au Joy, si tuite jina gani? Kati ya Joyce au Joy? Yule ni Joyce.
Lakini ikiwa wenyewe wa Faransa itamuita Jose.
Sisi ni Wafaransa, sisi Waswahili, sisi tunasoma Joyce. Wao labda tu.